Zote akisema asiyejua ngeli hakijui hakimanyi, akifahamu Kiswahili. Walimu wangu wataliweka hilo bayana kabisa tayari. Najua wewe mwanafunzi na hata mwalimu mpenzi wa lugha ya Kiswahili unajua ngeli kadhaa za Kiswahili, lakini labda kuzitumia kidogo ndo unatatizika. Usiwe na wasiwasi, kama ni dawa yako tunayo. Mwalimu Henry Namunwa, tuanzie wapi? Siku zetu kumbuka ngeli kadhaa. Je, ngeli ya awa bado ipo ama siku hizi iliondolewa katika lugha ya Kiswahili?
Naam, haijaondolewa, ingali ipo.
Naam. Aha.
Kwanza kabisa ningeeleza kwa muktasari maana ya ngeli.
Naam.
Ngeli ni vikundi vya majina, na ukiangalia wanasarakati wa lugha, wanasanaa mapokeo, watakuambia ya kwamba makundi ya majina au makundi ya nomino. Kikundi ni tofauti na kundi, kwa sababu kikundi ni katika hali ya kawaida, lakini kitu kikiwa kikubwa kupita kiasi, basi tutaiweka katika ngeli ya lia. Na kwa hivyo tukiongea juu ya kundi kwa wingi, makundi, inamaanisha ya kwamba ni majina mengi kwenye kundi moja.
Aha.
Kwa hivyo haya majina yamewekwa kwenye vikundi, na sababu ya kufanya vile, wale mabingwa wa lugha, bingwa wa lugha waliokuwa pale awali walionelea ni sharti ya kwamba lugha ya Kiswahili pia iwe na makundi ya majina.
Aha.
Na katika sarufi tutasema kwamba sarufi ni kuzungumza Kiswahili kinavyokubalika na Waswahili wenyewe. Na hivyo basi tutasema yule ambaye anazungumza Kiswahili kulingana na sheria zake atakuwa amefuata sarufi. Na kwa hivyo katika sheria moja ya kuandika na kuzungumza Kiswahili ni kuyaweka haya majina kwenye ngeli ama kwenye vikundi, na kuwe na upatanisho fulani ambao unasaidia katika kulenga zile sheria za kuzungumza Kiswahili vizuri pasipo na kukikanganya. Hivyo basi ngeli moja ambayo tutaanza naye ama kikundi kimoja cha majina yale ni ngeli ya awa.
Naam.
Na kwenye ngeli ya awa ni majina ya vitu au viumbe ambavyo vina moyo na damu. Na moyo kisawe chake ni mtima, na damu kisawe chake ni ngeu. Sasa vile viumbe vyote ambavyo vina moyo na damu vinawekwa katika ngeli ya awa. Na tukiangalia tena vile viumbe vingi vina uhai, karibu vyote vina uhai.
Naam.
Kwa hivyo utaona huo ndio upatanisho mzuri ambao tunaweka haya majina yote. Na kuna sehemu karibu tano ya majina katika ngeli ya awa. Sehemu ya kwanza imewekwa ama wameiainisha na majina ya watu. Kisha kuna majina ya wanyama, majina ya wadudu, majina ya nyuni, majina ya samaki. Na mie huwa napenda kuangalia mpaka visawe. Mtu tunaweza tukamwita binadamu, tunaweza tukamwita mahuluku, tunaweza tukamwita mahuluki, tunaweza tukamwita mja, tunaweza tukamwita inzi. Sasa hayo majina ambayo ni ya visawe ambavyo nimetaja yamo kwenye ngeli ya awa. Alafu kuna majina ya wanyama, na wanyama tunaweza tukasema ni hayawani. Kwa hivyo tukianza na majina ya watu, labda nitamwachia mwenzangu Kaka Fred, kijana ambaye amejizatiti vilivyo katika lugha ya Kiswahili. Naweza nikasema yeye ni sogora wa lugha ya Kiswahili. So nimwachie aendeleze.
Naam, nafikiri kama alivyowadokeza watazamaji wetu hasa wanafunzi wanaoandika. Awali akasema mfalme kwamba siku zote, akawa na nukuu mojawapo ya semi za baadhi ya waandishi ambao nafikiri wametufundisha mengi sana ya kuwafunza na nyie kwamba asiyekijua Kiswahili ama asiyojua ngeli basi ni vigumu sana yeye kufahamu Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu akatanguliza mwalimu kwamba ngeli ni utaratibu wa au mpangilio wa maneno kwa mjibu wa sheria zake au kulingana na upatanisho wa kisarufi kwenye fungu tenzi. Na ndio basi ikawa siku hizi utamkuta mtu anasema kwamba ng'ombe zangu zimepotea, japo ni Kiswahili ambacho kimezoeleka na kinazungumziwa sana naam kule mtaani.
Ni kule mtaani eh? Naam.
Na hapa ijapo kwenye sasa utaratibu wa Kiswahili utakinza hilo kwamba sio sahihi kusema ng'ombe zangu zime, japo ni
Kwamba mtu anayesikiliza kama mnazungumza kule mtaani huenda mtu akakuelewa, lakini kwa sheria na kanuni za lugha ashrafu kidogo utakuwa umekosea pakubwa.
akakuelewa naam, utakuwa umekosea kwa sababu kama alivyotanguliza mwalimu kwamba leo tu ametanguliza kwenye ngeli ya awa.
Awa, naam.
Unapoangalia kwenye utaratibu wa ngeli ya awa ni kwamba ngeli ya awa huorodhesha majina yenye viumbe hai.
Naam.
Kwa mtoto wa gredi ya 4 labda ama ya kwanza utamwambia kwamba viumbe vinavyopumua. Tunaporejelea pale penye viumbe vya kupumua au vyenye uhai vipo kwenye kategoria tano. Tayari ametaja kadhaa. Kwa mfano ametaja kuhusu binadamu kwa maana ya mimi na wewe mtazamaji. Ametaja kuhusu wanyama kwa mfano duma, ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Vile vile ametaja kuhusu kunao samaki pia. Tunapozungumzia samaki, rejelea nguva, rejelea kambare, omena na kadhalika. Vile vile ya nne tunaozungumzia wadudu. Wadudu kwa maana ya nzi, kwa maana ya senene, panzi na kadhalika. Na vile vile viumbe hisi, kategoria ya tano, viumbe hisi ambavyo tunahisi kwamba wapo lakini hatujui kama wapo. Kwa mfano malaika, miungu na kadhalika.
Miungu.
Kwa hiyo zile kategoria tano basi ndizo zinazotuweka ama zinazoorodhesha nomino za ngeli ya awa. Kwa nini awa? Kwa sababu unapozitaja ama unapotunga, tumesema kwamba huchukua upatanisho wa kisarufi kiambishi a umoja na vile vile wa wingi.
Naam. Kwa wingi.
Kwa mfano unaposema kwamba ng'ombe wetu ameaga.
Naam.
Kwa hiyo tunaposema huchukua kiambishi a kwenye upatanisho wa kisarufi kwenye fungu tenzi. Kwa hivyo tunaangalia kitenzi amefariki. Kitenzi hapa ni amefariki. Kwa hiyo pale pa a basi ndipo panapotupa ngeli yetu halisi ya a umoja. Alafu ng'ombe wamefariki kwa maana ya wa kwa mjibu ya kiambishi wa sasa umoja, samani wingi. Sasa pale ndio ngeli yetu ya a wa inazaliwa. Iwe kwenye samaki, hata ukitumia mfano wote huo bado tu tutapata a umoja alafu wa wingi. Kwa mfano kama ni mtu, naweza kusema kwamba mfalme anaendesha kipindi, wafalme wanaendesha kipindi. Mwisho wa siku utapata kuna a na vile vile kuna wa.
Aha, vizuri sana. Na mimi natumai mtazamaji unafaidi pakubwa sana mwalimu wangu kitambo, japo majina mengine huwa yana sauti tofauti, lakini najua majina mengi ambayo yako katika ngeli ya awa huanza na sauti m, lakini hayo nitawaachia walimu. Kwa hivyo awa kwa urahisi sana mwanafunzi wewe na mpenzi wa lugha ni kwamba majina mengi hapa ni ya viumbe wenye uhai. Sasa pia ikiwa katika ulimwengu wapo viumbe wenye uhai, walimu wangu, pia wapo viumbe wasio na uhai, ama kuna vitu ambavyo havina uhai. Na nadhani vile vitu visivyo na uhai pia vina ngeli yake mahsusi kabisa, kama sijakosea mwalimu Namunwa.
Naam, naam. Asante. Nitarejelea tena katika ngeli ya awa kwa sababu tukiangalia kwenye hii ngeli kuna yale majina ambayo jinsi umesema yanaanza na m kwenye umoja na wa kwenye wingi. Na kuna yale majina ambayo huundwa kutoka kwa vitenzi. Kwa mfano kitenzi lima, jina ambalo litajitokeza ni mkulima, kwa wingi ni wakulima. Kama soma utapata jina msomi na wasomi. Kama linda utapata mlinzi na walinzi.
Aha.
Tena kwenye hii ngeli kuna majina ambayo yanaanzia herufi tofauti tofauti kwenye umoja, lakini katika wingi yanaanza na ma.
Aha.
Kwa mfano rubani, marubani, daktari, madaktari, Kandawala, makandawala. Kandawala ni yule ambaye anaendesha nini gari ya moshi.
Naendesha gari moshi eh? Naam.
Naam.
Nahodha, manahodha na kadhalika.
Naam, vizuri sana.
Jambazi, majambazi.
Japo mwalimu sijui kwa nini mwalimu Fred hapendi sana majambazi, nadhani kuna siku washaimuathiri. Basi tushatamatisha kwa sababu ya muda, nadhani ushaelewa kuhusu ngeli ya awa.
Naam.
Naomba walimu wangu mwalimu Kaka Fred tusonge kidogo kwenye sasa ngeli ya kivi. Natumai mwalimu wangu wa Kiswahili Bwana Stanley Opati na Kaya hakukosea aliposema ngeli hii inahusisha sana viumbe visivyo na uhai.
Bila shaka labda kwa sekunde kama 10 tu umegusia kwamba kuna baadhi ya viumbe ambavyo havina uhai na vipo kwenye ngeli ya awa. Nafikiri ni swala ambalo limekuwa kidogo donda sugu sana miongoni mwa Waswahili, kwa sababu wapo au hata ukiangalia baadhi ya kamusi zinaeleza kwamba maiti yupo kwenye ngeli ya izi, wengine wanasema kwamba ngeli ya awa, kisha hata samaki aliyetayari vuliwa na labda akakaushwa, wengine vile vile wakasema ngeli ya izi, wengine wakasalia pale pa ngeli ya awa.
Naam.
Lakini mwisho siku kwa mjibu wa mtaala kama ni wa 844 kwa faida tu ya mwanafunzi wa darasa la 8 arejelee pale pa awa kwa mujibu wa sheria tu. Lakini utaratibu basi wa ngeli utakapotupa ama tuhakikishia kwamba ni ngeli zote mbili, labda kwenye mtaala huo mwingine ujao.
Vizuri.
Tukiangalia kwenye ngeli ya kivi, ni mojawapo ya ngeli ambayo, kumbuka, ngeli ya awa pekee ndiyo ngeli inayohusisha viumbe vyenye uhai. Vile vile ngeli ya kivi na ngeli ya lia kwa mtazamo fulani ambao nafikiri tutakuelezea. Nikianzia hapa hapa kwenye ngeli ya lia, samahani, kivi. Ngeli ya kivi ni ngeli ambayo ina utaratibu vile vile wa majina. Kwa mfano, majina yanayoanza kwa kiambishi ki umoja na ikachukua vi wingi, basi ngeli hizo ama nomino hizo zipo kwenye ngeli ya kivi. Nazungumzia kikombe, wingi ni vikombe.
Vikombe.
Kiatu, viatu. Kitanda, vitanda. Kwa hivyo utaratibu wa ngeli hizo ama wa majina hayo basi yamo au yapo kwenye ngeli ya kivi.
Hapo hapo nikuchachawize kidogo tu kabla uzame sana kaka Fredi, na pia kwa mwanafunzi ambaye labda ametatizika kama mimi.
Naam.
Je, ipo tofauti yoyote kati ya ngeli ya kivi na ngeli ya lia? Kwa faida ya mwanafunzi.
Naam, tofauti ipo kwa sababu ndo utaratibu sasa.
Naam.
Kwa mfano utaratibu wa kwanza tumesema kwamba huchukua majina yanayoanza kwa kiambishi ki umoja kisha vi wingi. Kumbuka nimesema ki na vi, lakini sio majina yaliyo na viumbe vya uhai, kwa sababu hapo hapo kumbuka kipepeo pia na utaratibu huo. Kipepeo, vipepeo, safi, lakini sasa kipepeo ni uhai, sio? Kwa hiyo huyo anakuja kwenye ngeli ya awa, sio sasa kivi. Kwa hiyo waelewe hilo. Alafu pia kuna viumbe ama utaratibu wa nomino zinazochukua mianzo ya cha na vile vile vya. Kwa mfano chandarua, vyandarua. Chakula, vyakula. Utaratibu huo ngeli ya kivi. Nikirejelea kwenye swali lako, utamkuta mwanafunzi anachanganyikiwa kweli, akashindwa kutofautisha kati ya nomino zinazopatikana kwenye ngeli ya lia na vile vile kivi. Kwa mfano, ngeli ya kivi huorodhesha majina ya yaliyodogoishwa au majina ya dogoishi au kwa ufupi majina ya udogo. Kwa mfano, kwenye utaratibu huu basi ndio utakaopata sasa baadhi ya majina yaliyodogoishwa kwenye ngeli ya awa yakawekwa kwenye ngeli ya kivi kwa sababu yamedunishwa. Na utaratibu huo unakubali sasa kwenye, ndio maana utapata kwa mfano unaposema mtoto ni hali ya kawaida, kisha ukubwa ni toto, alafu udogo wa neno hilo ni kitoto. Sasa hapa kwa sababu tu ya kutotaka kuvunja ule usanifishaji wa sarufi, neno kitoto ama nomino kitoto sasa haitawekwa kwenye ngeli ya awa, itawekwa kwenye ngeli ya kivi.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kitoto licha ya kwamba ni mtu japo sasa amedunishwa.
Dunishwa na
Naam. Sheria sasa ikakuelekeza kwamba hapana, usimweke kwenye ngeli ya awa, mweke kwenye ngeli ya kivi. Ndio sasa utofauti kati ya kivi, awa na lia inakuja.
Nalia.
Kwa sababu lia sasa utaona ni toto, ambapo sasa neno hili lipo kwenye ukubwa tayari. Neno linapokuwa kwenye ukubwa utagundua kwamba mojawapo ya sheria za ngeli ya lia basi zinaorodhesha neno toto kuwa kwenye ngeli ya lia, wala sio awa na wala sio TV.
Vizuri sana na nadhani kwa sababu ya muda Mwalimu Henry Namunwa naye nikupe sasa nafasi hasa tuangazie sana ngeli ya ui. Hii nayo huhusisha majina kama yapi, na wakati mwingine pia kuna mwanafunzi ambaye ataelewa vizuri sana ukitumia mfano katika sentensi. Kwa hivyo Mwalimu Henry Namunwa, tuzungumzie kidogo ngeli ya ui.
Naam, kwenye hii ngeli upatanisho kwenye sentensi katika umoja ni u na katika wingi ni i. Mambo mengine ambayo yanafuatia majina sasa ambayo yanatumika kwenye hii ngeli, majina mengi huanza na m kwenye umoja na mi kwenye wingi. Kuna majina ambayo yameorodheshwa katika sehemu kadhaa. Sehemu ya kwanza ni yale majina ambayo yanaonyesha sehemu za mwili wa binadamu.
Naam.
Kwa mfano mkono katika wingi ni mikono, mguu katika wingi ni miguu, mgongo kwenye umoja, migongo kwenye wingi.
Naam.
So utaona ya kwamba baadhi ya majina katika hii ngeli ni majina ya sehemu za mwili wa binadamu.
Aha.
Hivyo inamaanisha ya kwamba si sehemu zote, majina ya sehemu zote za mwili wa binadamu yanapatikana katika ngeli ya ui. Utaona kuna majina mengine ambayo yanapatikana katika ngeli ya lia. Kwa mfano jino, meno, jicho, macho na kadhalika na kadhalika. So sehemu nyingine ambayo majina yameorodheshwa hapa ni sehemu za ardhi. Kwa mfano mlima, mteremko, mpaka, mji, mto na kadhalika kadhalika. Utaona ya kwamba hizi ni sehemu za ardhi. Ukiangalia tena katika hii ngeli kuna miti inayotoa matunda. Kwa mfano miti yote ambayo inatoa matunda, majina hayo yanawekwa katika hii ngeli. Kwa mfano tuseme chungwa, mti unaozaa chungwa ni mchungwa, kwa wingi ni michungwa.
Naam.
Ndimu, mdimu na midimu. Haya, ukiangalia kama parachichi, mparachichi na maparachichi. Hivyo basi majina yote ambayo ni ya miti inayotoa matunda yanapatikana katika ngeli ya ui.
Aha.
Na tukija katika, kwa mfano katika sentensi tutasema mlima huu ni mzuri, milima hii ni mizuri. Hivyo basi kwenye viashiria ni kwenye umoja tena tutakuwa na ile u na i. Ni katika sehemu ya hapa karibu.
Naam.
Na hayo ndio naweza nikasema katika hii ngeli ya ui.
Vizuri sana.
Naam.
Mwalimu, na la ziada akisha baadaye upakue hivyo hivyo moja kwa moja katika ngeli ya uzi.
Labda la ziada. Naam, vile vile wakasema kwamba kichango ndio kuchangizana.
Naam.
Vile vile tunaporejelea ngeli ya ui, mwalimu ameelezea kwa kiduchu kwamba majina katika ngeli hii huanza, aghalabu huanza kwa kiambishi ma, yani m. Unajua m katika lugha ya Kiswahili ndio ma. Sasa kwa mfano mkono, mikono. Japo kwenye wingi ikachukua mi, kiambishi mi kama kitamkwa. Kwa mfano akaelezea mfano hiyo aliyoitoa. Vile vile kuna miundo ya majina yanayoanza kwa mianzo ya mwa. Mwa yani mw. Kwa mfano mwaka, wingi ni miaka. Kwa hiyo kuna utaratibu huo kwa maana ya mwa, lakini wingi bado tu inasalia kwa mi. Kwa mfano mwaka ikawa miaka, mwezi miezi. Kwa nomino zilizo na utaratibu huo huo basi zimo kwenye ngeli ya ui. Na mwisho kuna majina yanayoanza ama nomino zinazoanza kwa kitamkwa au na kitamkwa mu. Kwa mfano mua, mua, wingi ikasalia hapo pa mi wa. Kwa hiyo kuna ule utaratibu wa ma kuwa mi wingi, kisha mua kuwa mi wingi na mu kuwa mi wingi. Kwa hivyo huo ndio utaratibu.
Vizuri sana. Haya, tuibie siri kidogo ngeli ya uzi nayo huangazia masala kama yapi, japo naelewa fika. Yaani mimi katika ufahamu wangu wa ngeli hizi nilikuwa najua masala, nilikuwa nazingatia sana masala yale ya ya viumbe wenye uhai na vitu visivyo na uhai. Kwa hivyo upesi kidogo ngeli ya uzi, kisha baadaye tupige breki kidogo na turejee kumalizia awamu ya kwanza ya dawati.
Ni ngeli ambayo ina taratibu zake kadha wa kadha. Kwa mfano nitajaribu kuzungumzia tu baadhi ya utaratibu ama baadhi ya taratibu, alafu vile vile mwalimu Namunwa na yeye atachangia, nafikiri tukikamilisha ngeli hizo. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kwanza, na hili nafikiri lingewaendea wanafunzi hasa watahiniwa, kwa sababu itawapasa sana wawe makini wanaporejelea ngeli ya uzi, kwa sababu ni mojawapo ya ngeli ambayo usipokuwa makini itakumakinisha wewe ama itakuwa makini yeye. Kwa hiyo kwa mfano utaratibu wake ni kwamba huchukua nomino ambazo zina taratibu zifuatazo. Nitataja sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza ni kwamba nomino katika ngeli hii huanza kwa kiambishi wa, kwa maana w, kisha wingi ikawa nya, ny. Kwa mfano unaposema waraka, waraka umesomwa. Kwa hiyo wa kwa maana w, wingi itakuwa nya.
Nyaraka.
Kwa hiyo unadondosha tu pale pa wa na unapachika ny, nya.
Na
Kwa hiyo waraka itakuwa nyaraka. Waraka umesomwa, nyaraka zimesomwa. Kwa hiyo ndio pale tunapata ule utaratibu wa u na z. Wavu, wavu umetikiswa, wavu. Kwa hiyo pale wavu tunapata nyavu, wavu tunapata nyavu. Kwa hiyo nomino zenye utaratibu huo huo, basi madamu tu bora zinachukua wa na nya, basi ziorodheshe kwenye ngeli ya uzi. Na vile vile kuna baadhi ya nomino ambazo ama zinachukua utaratibu wa kiambishi u, u kisha wingi ikachukua utaratibu wa nya. Kwa mfano uta, uta wingi ni nyuta. Uteo wingi ni uta wingi ni nyuta. Uta, nyuta, sio uteo, kwa sababu unaposema uteo itakuwa teo, hiyo ni utaratibu mwingine, sio? Kwa hivyo kuna uta na nyuta.
nyuta.
Kisha kuna baadhi ya nomino ambazo zinachukua utaratibu wa kiambishi ma. Manam. Kwa mfano u kisha inachukua mba wingi. U kwa mfano ubao, u wingi inakuwa mbao.
Naam.
Ubavu, mbavu. Kwa hivyo umoja ni u, lakini wingi inachukua mba, mb. Kwa mfano ubao umefutwa, mbao zimefutwa. Au ubavu wangu unaniuma, wingi mbavu zetu zinatuma.
Aha.
Naam.
Vizuri sana basi, mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo kufikia hapo. Baadhi tu ya ngeli za lugha ya Kiswahili tumekwisha zungumzia, lakini usiende mbali, hatujatamatishia hapo. Turuhusu tupepereje maji kwa kiasi, takaporejea tamalizia pia kuzungumzia baadhi ya ngeli na vile vile kutamatisha awamu ya kwanza ya dawati la lugha kabla ya kuipisha awamu ya pili ambako mwalimu Brian Witkins atakuwa anawajibikia sana masuala ya fasihi. Hivyo basi tunarejea kitambo si kirefu sana kutoka sasa, usiende mbali mpenzi wa